Chibo yama ya kimo kwa klabu ya Shabana ni gomo gosori Kevin Musamali anyariko bagakorarigwa ko mogosori muyase ike ga na match week 2 ye mirane biga bya SportPesa League na ekero Brian Michira genda takora bune top scorer ni chigori sato magiga yebina no bibere. Tugutigana na yutugenda semino bibere bya CAF Champions League ni klabu kere kia Police FC na nyamaiga yugosiria segmeno kyabo gose sentunde ya kabere ne klabu kere kia Mogadishu City Club ni gomo banyariko bakonyore tigiti yogosoa sera ria ya gatatu ya mamirane ayo asensemeria ya CAF Confederations Cup nigo boige klabu keria kia Nairobi United babeta abanyangongo be ligi NSN na konyora ribaga kuchukua Kenya nigo banyariko nabo bagusuka bosio maga yo konyora chigori isato bogeni ekero bagosorete klabu keria kia NEC FC kuri senseria ya Uganda korende nigo bona abaigere b'ikitimu ekibere banyariko bagokwanera amarigani yabo bosio bw'entunde iyo erache.
Tulikuwa na shida la last pass, tuliprogress vizuri, tukifika kwenye eneo la mwisho inapotea, na tuka tunapoteza premature, yani kwa kutotarajia, afu inavunja ile the flow because tukawa na hiyo shida ya transition kurudi kwa kudefend, because tulikuwa tunajua kama tunashambulia, then kosa ya mtu mmoja kwa kushambulia inafikiri inafanya walimwamini kama itaenda, afu nakutana imerudi huku nyuma. Sasa tulihitaji hiyo utulivu na, lakini wakati tuko tunatafuta goli ndio tuna concede. Ukiona second half wakati tuko tunaenda tuna concede, lakini all in all niwashukuru kwa kuweza ku maintain ile tulikuwa nacho, ndio hivyo.
Kwa hiyo juhudi yote tumeweka kwa hii game, hatimaye tumeshinda, lakini tumetolewa na away goal, but good play for Police. Kwanza game ya first leg tulikuwa na shida moja wakati tuli concede bao ya kwanza. Second half wakati tuli equalize, wachezaji, my players wakaanza ku sit back na ili to cost whereby Police wakafunga mbili.
Second half, nafikiri pia second half Nairobi United wamekuja wakakuwa a different team, which ndio imefanya mpaka tuka equalize. Tactically ilikuwa ni a very good side on our side upande ya second half. I think ni kitu nzuri kwa team kwenda katika the next stage, a new team, a new club promoted going again to another stage, inamaanisha kuna umoja fulani upande wa timu. Ukiangalia masupporters wetu wamekuja leo kwa wingi, nafikiri pia the 12th man wametupatia pia nguvu upande wa second half sana sana kutusukuma. Stage next tutaiplania. Kitu ya kwanza ni tunaomba pia ligi tunaanza wiki ijao. Tukianza ligi wiki ijao tutakuwa na match fitness. Hii game ya leo ilikuwa ni game ya pili. Hatujakuwa na match fitness kama opponent, wamekuwa na karibu game 9 10 match fitness. So kwetu nafikiri pia game ya ligi itatusaidia kusharpen ma players katika the next stage.